Kuna kolabo nyingine ukizisikia tu unajua balaa linakuja, yani balaa zito. Hasa imagine eti NANDY na RAYVANNY wameingia studio, wewe unategemea nini? Haiwezi kuwa kawaida. Hawa watu kila mtu ana territory zake, alafu kila mtu anaweza, alafu anaweza sana. So ZIIKI wamesogeza pamoja RAYVANNY pamoja na NANDY the African Princess. Yes, ZIIKI wamewakutanisha RAYVANNY na NANDY studio na hawajataka wachanganye madesa. Wameleta ladha tofauti, yani wamemchukua NANDY, wamemchukua RAYVANNY, alafu akamchukua na producer kutoka Nigeria. Yes, hii ni kampuni ya kusambaza muziki inaitwa ZIIKI. Unaweza kusema Ziki au Mziki. Imewakutanisha studio wanamuziki kutoka Tanzania ambaye ni RAYVANNY Vanny Boy Chui pamoja na NANDY the African Princess wakiwa huko nchini Afrika ya Kusini. Sasa kwa mujibu wa picha mbalimbali ambazo zinaonekana huko mtandaoni, RAYVANNY na NANDY wameingia studio na mtayarishaji wa muziki kutoka nchini Nigeria. Huyu anaitwa Blaise Beat, ambaye ni mmoja kati ya watayarishaji ambao nikisema nikwambie tu mtayarishaji wa Nigeria wako wengi, hata upcoming wako Nigeria, lakini this man ana niseme nini, ana hiyo territory yake kwa sababu tayari ashafanya kazi kubwa. Unamzungumzia mtu ambaye amehusika kuproduce album ya Chris Brown, nazungumzia Breezy, lakini pia album ya mtu mzima Davido, ile major comeback. Kuna comeback alafu kuna major comeback. Ile major comeback ya Davido, album yake ya Timeless, huyu mwana amehusika pia kuiandaa hii album ya Davido. So amekutana na NANDY pamoja na RAYVANNY. Unategemea nini? Mimi nategemea makubwa sana kwa sababu we always know hawa watu wanapigana kiasi gani kutuletea muziki mzuri. So wanapokuja na kitu cha pamoja, kila mtu akaput some effort huko ndani, inakuwa ni nzuri na kubwa sana. So big shout to ZIIKI Media, big shout to mziki, big shout to ZIIKI kwa kutufanya tuzidi kuburudika na kutuletea wasanii pendwa kwa pamoja. Una lolote, just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.